Muungano wa matabibu wa afya nchini umesema wanachama wake wana uwezo wa kuwahudumia wagonjwa barabara wakati mgomo wa madaktari ukiendelea. Hata hivyo, wamekashifu kile ambacho wamekidai kuwa usemi wa kuwadharau na kushuku uwezo wao kitaalam kuamua ni dawa zipi wagonjwa watapewa.
Regrettably learn of malicious and unprofounded statement by the President, Pharmaceutical Society of Kenya, yesterday through the media, where our cadre was portrayed as, and I quote, incompetent and not qualified to prescribe, end of quote. A duty we are not only lawfully allowed to perform as per Cap 260 Law of Kenya, but also we have been doing so since 1928. We demand an apology from one Paul Mwaniki, the pharmacist, failure of which we will sue him for defamation.